Welcome. It's a blessing to share the Word of God with you once again. This afternoon we're going to be talking about the New Covenant.
Ya, karibuni. Ni vyema tena leo tunapoenda kulisikia Injili ya Yesu Kristo. Leo tunaenda kuzungumzia kwa habari ya Agano Jipya.
And this is an eternal covenant of grace.
Hili ni agano la milele la neema.
So to start off today's teaching, we're going to read a passage of scripture from the prophet Jeremiah, where the new covenant is promised.
Kwa kuanza leo tutaenda kusikiliza neno kutoka katika kitabu cha Yeremia ambapo ilitabiriwa.
So in Jeremiah 31, verse 31 to 34, we see the promise of a new covenant being prophesied.
Katika kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 31 hadi 34 tunaenda kuona ahadi ya Mungu aliyotuahidia.
Okay, so I'll begin in verse 31. Behold, the days are coming, declares the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and the house of Judah, not like the covenant that I made with their fathers on the day when I took them by the hand to bring them out of the land of Egypt, my covenant that they broke, though I was their husband, declares the Lord. For this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, declares the Lord. I will put my law within them, and I will write it on their hearts, and I will be their God, and they shall be my people. And no longer shall each one teach his neighbor and each one his brother, saying, Know the Lord, for they shall all know me, from the least of them to the greatest, declares the Lord. For I will forgive their iniquity, and I will remember their sins no more.
Katika Yeremia 31 kuanzia 31 mpaka 34, neno la Mungu linasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
So we're going to ask some questions about this new covenant and give some answers about this new covenant.
Tunaenda kuuliza baadhi ya maswali katika agano hili na tutaenda kujibu maswali yake.
So the first question, what type of covenant is the new covenant?
Ni aina gani ya agano jipya?
We've seen from previous lessons that the covenant that God made with Abraham was a covenant of grace. The covenant that God made with Israel was a covenant of law. What kind of covenant is the new covenant?
Tumeona mwanzoni Mungu aliweka agano na Ibrahimu ambalo lilikuwa ni agano la neema. Tukaenda tukaona agano alilolifanya na wana wa Israeli lilikuwa ni agano la sheria. Je, sasa hivi tunaenda kuangalia agano jipya ni agano la namna gani?
So this new covenant is similar to God's covenant with Abraham in that it's a covenant of grace.
Agano hili linafanana na agano la Ibrahimu na ni agano la neema.
In this new covenant, there's no laws for man to agree to.
Katika agano hili hakuna sheria ya kumfanya mtu aweze kukubali.
So it's similar to God's covenant with Abraham. You remember when God made the covenant with Abraham, Abraham was sleeping.
Ni unakumbuka kipindi Mungu alivyofanya agano na Abrahamu, Abrahamu alikuwa amelala.
So in this new covenant, God makes this covenant through the blood of his son Jesus without any agreement from man.
Katika agano hili Mungu anafanya agano kupitia Yesu Kristo pasipo mtu aina yeyote kushiriki.
Okay, so the second question we want to ask, when did the new covenant begin?
Na swali ambalo lingine tunataka kujiuliza, ili agano lilitokea lini?
Let's read from Luke chapter 22, verse 19 to 20.
Tutaenda kusoma katika kitabu cha Luka 22 kuanzia ule mstari wa 19.
So I'm starting from verse 19. And he, Jesus, took bread, and when he had given thanks, he broke it and gave it to them, his disciples, saying, "This is my body, which is given for you. Do this in remembrance of me." And likewise the cup, after they had eaten, saying, "This cup that is poured out for you is the new covenant in my blood."
Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
So, and we know after that, Jesus was crucified and he shed his blood. And that was when the new covenant began, when Jesus shed his blood on the cross.
Baada ya hapo Yesu alisulubiwa akamwaga damu yake, na ndio ulikuwa ni mwanzo wa agano jipya.
The next question we want to ask, who is the new covenant between?
Swali lingine tunalotaka kwenda kujiuliza, ni nani mjumbe au mpatanishi katika agano hili?
Let's read in Hebrews chapter 8, verse 8.
Hiki tutaenda kukipata katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 8 kuanzia mstari wa 8.
It says, "I will establish a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah."
Maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya.
So, and it says a similar thing in verse 10.
Na anaongelea kitu kile kile katika ule mstari wa 10.
So God is declaring that he'll make this covenant with the house of Israel. And so it begins with Israel first.
Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao.
So the people of Israel could enter into this new covenant through faith in the Messiah, Jesus Christ.
Kabila la Israeli wataingia katika agano hili kupitia Yesu Kristo ambaye ndio Masia.
And in the same way, we Gentiles, we are brought into the new covenant through faith in Jesus Christ.
Na sisi wa mataifa tunaingia katika agano la Yesu Kristo kupitia damu yake.
The next question we want to ask is, who is the mediator of this covenant?
Swali ambalo tunataka kujiuliza ni nani ambaye ni mjumbe au mpatanishi katika agano hili?
We remember when we spoke about the Old Covenant, we said that Moses was the mediator of that Old Covenant.
Unakumbuka tulipokuwa tukizungumzia kwa habari ya agano la Musa, agano la Musa tulisema kwamba yeye ndiye aliyekuwa mpatanishi.
But in the New Covenant, we'll see that Jesus is the mediator of this New Covenant.
Katika Agano Jipya tunaona kwamba Yesu ndiye mjumbe mpatanishi katika agano hili.
Let's read in Hebrews chapter 8, verse 6.
Twende tukasome ile Waebrania 8 mstari wa 6.
It says that, but as it is, Christ has obtained a ministry that is as much more excellent than the old, as the covenant he mediates is better, since it is enacted on better promises.
Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora, na lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora.
So the New Covenant is far more, it's saying it's far more excellent than the old covenant,
Agano Jipya ni bora zaidi ya agano la kale
because it is founded on better promises.
kwa sababu linapatikana katika ahadi zilizo bora,
And Jesus is the mediator of this new covenant.
na Yesu ndiye mpatanishi katika agano hili.
Let's read also in Hebrews chapter 9, verse 15.
Tutaenda kusoma vile vile katika kitabu hichi cha Waebrania 9 kuanzia ule mstari wa 15.
It says that, therefore he, talking about Jesus, is the mediator of a new covenant, so that those who are called may receive the promised eternal inheritance, since a death has occurred that redeems them from the transgressions committed under the first covenant.
Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano lililo bora, yaani Yesu Kristo, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele.
So this death is talking about Jesus' death on the cross that redeems people from sins.
Hii inaongelea kifo cha Yesu Kristo ili awakomboe watu kutoka katika dhambi.
The next question we want to ask, what was the sacrifice of this new covenant? Because as we can recall, in the old covenant, there was a sacrifice for the covenant ceremony for that covenant to begin. And it's the same with the new covenant, there was a sacrifice that needed to be made.
Tukajiulize kwa habari ya sadaka katika agano hili jipya. Tumeona kule nyuma kulikuwa na sadaka katika sherehe zao walizokuwa wanazifanya, na katika agano hili kuna sadaka ambayo itaenda kufanyika.
Yep. So under the old covenant, when God was making this covenant, the priest had to take half of the blood, put it on the altar, and the other half he threw on the book of the covenant and on the people.
Katika agano la kale tunaona kwamba damu za wanyama zilizomwagwa, tunaona moja ilikuwa ikimwagwa katika madhabahu na ingine ilikuwa ikimwagwa katika vitabu na nyingine ilikuwa wanamwagiwa watu.
So let's look at the sacrifice of the new covenant in Hebrews 9, verse 11 to 12.
Sasa twende tukaone sadaka ambayo ilimwagwa au ilikuwa ikitolewa katika Agano Jipya ambayo tunaenda kuipata katika Waebrania 9 kuanzia ule mstari wa 11.
Verse 11, it says, "But when Christ appeared as a high priest of the good things that have come, then through the greater and more perfect tent, not made with hands, that is, not of this creation, he entered once for all into the holy places, not by means of the blood of goats and calves, but by means of his own blood, thus securing an eternal redemption."
Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
So when Jesus shed his blood, he shed his blood on the cross on this earth.
Yesu alimwaga damu yake katika msalaba juu ya nchi.
But we see in verse 12, it says that at the same time, Jesus also entered once for all into the holy places, meaning into the presence of the Father, presenting this blood of the new covenant.
Lakini tunamuona Yesu aliingia patakatifu pa patakatifu mara moja tu, akaimwaga damu yake.
So he shed his blood on the cross, but at the same time, he was entering into heaven, presenting his blood.
Alimwaga damu mara moja tu na akaingia patakatifu, na akaingia katika mbingu.
And it says that his blood secured an eternal redemption.
Damu ya Yesu iliweza kuleta upatanisho wa milele.
Okay, let's move on to Hebrews 9, verse 26.
Twende tukaangalie Waebrania 9 ule mstari wa 26.
So we're just going to look at the second part of that verse. Okay, so it says, but as it is, he, meaning Jesus, has appeared once for all at the end of the ages to put away sin by the sacrifice of himself. We start with,
Tutaenda kusoma 26 kipengele B ambacho kinasema, lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake.
so now we've described some of the most important elements of the New Covenant. It's also important to mention that under the Old Covenant, there was a system where the Levites were priests.
Sasa tumegusa sehemu ambazo ni za muhimu, lakini ukiangalia kule nyuma tumeona katika agano la kule nyuma ya kwamba watu walikuwa wanaenda kwa makuhani na Walawi.
But now with this New Covenant, who is the high priest?
Kwa hiyo katika Agano Jipya ni nani aliye kuhani mkuu?
So in Hebrews 7, verse 11 to 17, we see that it's Jesus who is now the high priest.
Kwa hiyo tukiangalia katika Waebrania ile sura ya 7 kuanzia mstari wa 17 tunamuona kwamba Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu.
Okay, I'll start reading verse 11. Now, if perfection had been attainable through the Levitical priesthood, for under it the people received the law, what further need would there have been for another priest to arise after the order of Melchizedek, rather than one named after the order of Aaron? Verse 12, very important. For when there is a change in the priesthood, there is necessarily a change in the law as well. For the one of whom these things are spoken belonged to another tribe, so from which no one has ever served at the altar. For it is evident that our Lord, Jesus Christ, was descended from Judah. And in connection with that tribe, Moses said nothing about priests. This becomes more evident when another priest arises in the likeness of Melchizedek, who has become a priest not on the basis of a legal requirement concerning bodily descent, but by the power of an indestructible life. For it is witnessed of him, you are a priest forever, after the order of Melchizedek.
Tunaenda kuangalia kwenye Waebrania 7 kuanzia ule mstari wa 11 hadi wa 17. Anasema basi kama ukamilifu ulikuwapo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo, walikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Mstari wa 12 ni muhimu sana.
Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Maana yeye aliyenenwa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine, ambayo hapana mtu wa kabila hiyo aliyehudumia madhabahu. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambalo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Tena hayo tuseme ni dhahiri sana zaidi, kwa ikiwa ametokea kuhani mwingine mithili ya Melkizedeki, asiyekuwa kuhani kwa sheria ya amri iliyo ya jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usio na ukomo. 17. Maana ameshuhudiwa kwamba wewe u kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki.
So under the Old Covenant, the high priest, who was from the tribe of Levi, when that high priest died, they had to appoint a new high priest. And then when he died, they had to appoint a new high priest.
Katika Agano la Kale tulikuwa tunamuona kuhani alikuwa anatokea katika kabila la Walawi, na kuhani alipokuwa akifa walikuwa wanamteua kuhani mwingine.
But it says that Jesus was from a different tribe. He was from the tribe of Judah.
Lakini Yesu ametoka katika kabila lingine ambalo hata Musa hakulitamka, na alitokea katika kabila la Yuda.
So Jesus is the high priest of this new covenant, and it says that he has an indestructible life. He lives forever, eternity.
Kwa hiyo Yesu Kristo ni kuhani mkuu katika kabila la Yuda, na ukuhani wake hauharibiki, ni ukuhani wa milele.
So this is very good news because it means that Jesus is a high priest forever.
Hii ni habari njema sana kwako, kwa sababu Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu, kuhani wa milele.
So the new covenant is an eternal covenant.
Kwa hiyo Agano Jipya ni agano la milele.
Next, let's move on to looking at what are the promises that have been made about the new covenant, or the promises of the new covenant.
Tutaelekea kuangalia sasa ahadi za Agano Jipya, agano la milele.
So, in other words, what has God promised?
Mungu aliahidi nini?
Okay, let's just quickly take a look at Hebrews chapter 8, verses 6 to 13.
Tutaenda kuangalia mara moja pale kwenye Waibrania 8 kuanzia ule mstari wa 6 mpaka wa 13.
So Hebrews 8 verse 6, I'll read in the New King James Version, just because it makes the point clear. It says, "But now he," talking about Jesus, "has obtained a more excellent ministry, inasmuch as he is also mediator of a better covenant, because which is established on better promises." Yeah, I think let's read verse 6 on its own.
Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadri alivyo mjumbe wa Agano Jipya bora lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora.
And I think just for the sake of time, we can skip down to verse 10,
Na kwa ajili ya muda tunaweza tukaenda ule mstari wa 10 moja kwa moja,
because from here we're going to see some of these promises.
kwa sababu kuanzia hapa tunaenda kuziona hizi ahadi.
Verse 10, "For this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, declares the Lord. I will put my laws in their minds and write them on their hearts, and I will be their God, and they shall be my people." Verse 11, "And they shall not Teach each one of his neighbor and each one of his brother, saying, Know the Lord, for they shall all know me, from the least of them to the greatest. Verse 12, for I will be merciful towards their iniquities, and I will remember their sins no more.
Katika ule mstari wa 10 anasema, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa tena sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua tangu mdogo wao hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Mstari wa 13. Kwa kule kusema Agano Jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka.
Yeah, so in speaking of the New Covenant, he makes the old covenant obsolete.
Kwa hiyo kwa kuongelea habari ya Agano Jipya anakifanya kile cha zamani kuwa kikuukuu.
So let's look at least four promises that we've just read.
Twende tukaangalie kama ahadi nne ambazo tumezisoma.
So the first promise that we've read is that God promised, I will put my laws in their minds and I will write them on their hearts.
Ahadi mojawapo ambayo Mungu amesema kwamba anasema ataweka sheria zake ndani ya nia zetu na katika mioyo yetu.
So, and that's in verse 10. It's important to note that these laws that would be written on the believer in the New Covenant is not the Ten Commandments,
Katika sheria hizi anazoziongelea Mungu hamaanishi kwamba ni zile sheria amri 10 za Mungu.
because the Ten Commandments were for the Old Covenant,
Amri 10 za Mungu zilikuwa katika Agano la Kale
and they were written on stone.
na zilikuwa zimeandikwa katika mawe.
But the new heart that God gives us when we are born again, God puts new desires in our heart.
Na amri ambayo Mungu anaiweka katika mioyo yetu ni kwamba Mungu anaweka nia njema katika mioyo yetu.
For example, in John chapter 13, verse 34,
Kwa mfano katika Yohana 13 mstari wa 34,
we can see that actually the law that God puts on the believer's heart is the law of love.
na tunaenda kuona Mungu anahitimisha kwamba sheria aliyoiweka ndani ya mioyo ya wanadamu ilikuwa ni sheria ambayo ni upendo.
So in verse 34, John 13, verse 34, Jesus says, A new commandment I give to you, that you love one another, just as I have loved you, you are also to love one another.
Katika Yohana 13:34 Mungu anasema amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
So that's the first promise. The second promise is, I will be their God and they shall be my people.
Hiyo ilikuwa ni amri ya kwanza, na amri ya pili anasema watakuwa wangu na sisi tutakuwa ni wa Mungu.
And that was in verse 10 of Hebrews 8, verse 10.
Hiyo ilikuwa ni katika Waebrania ile sura ya 10.
And in Hebrews 8, verse 11, we see that it says that a promise of a community where everybody will know the Lord.
Na katika ile Waebrania mstari wa 11 anasema na wote watamjua Bwana.
So it's promising a community which we call the church.
Na hiyo alikuwa anatoa ahadi kwa jamii fulani ambayo hiyo jamii ni kanisa.
And then the fourth promise was very important: I will remember their sins no more.
Na amri nyingine anachokiongelea tena, ahadi nyingine anasema sitazikumbuka dhambi zao.
And that's in Hebrews 8 verse 12.
Na hiyo ipo katika Waebrania 8 ule mstari wa 12.
So I think just for the sake of time, we'll move on. An important difference between the Old Covenant and the New Covenant was that the Old Covenant, there were laws that said you must not do this, you must not do that.
Katika Agano la Kale tulikuwa tunaona sehemu kubwa ilikuwa ni amri, hupaswi kufanya hivi, hupaswi kufanya hivi.
But the New Covenant is founded on promises where God says, I promise to do this, I promise to do that.
Na katika Agano Jipya tunaona Mungu akitoa ahadi ya kwamba nitafanya hivi, nitafanya hivi.
Amen.
Amen.
Another very important promise of the New Covenant is God promises the Holy Spirit.
Na katika ahadi iliyo kuu na muhimu sana, Mungu aliahidi kwa habari ya Roho Mtakatifu.
This was even prophesied by Ezekiel.
Hii ilitabiriwa na nabii Ezekiel.
Let's read Ezekiel 36, verse 26 to 27.
Tutaenda kuangalia katika kitabu cha Ezekiel 34 kuanzia ule mstari wa 26.
Verse 26 says, "And I will give you a new heart, and a new spirit I will put within you. And I will remove the heart of stone from your flesh, and I will give you, I'll remove the heart of stone from your flesh, and I will give you a heart of flesh. And I will put my spirit, meaning the Holy Spirit, within you, and cause you to walk in my statutes and be careful to obey my rules."
Ezekiel 36 mstari wa 26 na wa 27, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nami nitazishika hukumu zangu na kuzitenda.
So when a person puts their faith in Jesus Christ and they're born again,
Mtu anapoweka imani kwa Yesu Kristo na akazaliwa upya,
God takes out their old heart, the old spirit, and He makes them a new creation.
Mungu anaondoa ule moyo wa jiwe ndani yao na kuweka roho wake ndani yako.
So He makes your spirit new, and He puts His Holy Spirit inside.
Anakufanya moyo wako kuwa mpya na anamweka Roho Mtakatifu ndani yako.
If we look at John chapter 14, verse 16 to 17, we can see there Jesus is promising the Holy Spirit.
Tukienda kuangalia katika kitabu cha Yohana ile sura ya 14 na ule mstari wa 16 na 17,
From verse 16, and Jesus is praying, and I will ask the Father, and he will give you another helper to be with you forever, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it neither sees him nor knows him. You know him, for he dwells with you and will be in you.
Yesu anasema nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, na ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi Mnamtambua, maana anakaa kwenu naye kashaka atakuwa ndani yenu.
So Jesus is telling his disciples there that he will ask the Father and the Father will give them the Holy Spirit.
Yesu anatoa ahadi hii kwamba atamuomba Baba naye Baba atawapa Roho Mtakatifu.
And so when Jesus shed his blood, after Jesus had shed his blood and of the new covenant on the cross, from that time, people were able to be born again.
Yesu alivyomwaga damu pale msalabani, hapo ndipo ulipokuwa mwanzo wa mtu anaweza kuokoka.
So after Jesus' death and resurrection, if people put their faith in him, in Jesus, they would be born again
Kwa hiyo baada ya Yesu kufa na kufufuka, wale watakaomwamini Yesu Kristo walikuwa wana uwezo wa kuzaliwa upya
and they would receive the Holy Spirit inside of them.
na kumpokea Roho Mtakatifu ndani yao.
Okay, let's read in Galatians chapter 3, verses 13 to 14.
Tutaenda kuangalia katika Wagalatia 3 ule mstari wa 13 na wa 14.
It's making this point of the promised Holy Spirit. It's saying, Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us. For it is written, cursed is everyone who is hanged on a tree. So that in Christ Jesus the blessing of Abraham might come to the Gentiles, so that we might receive the promised Spirit through faith.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. 14, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
So we've looked at the promises now. Let's talk now about how reliable or secure is this new covenant.
Tumesikia kwa habari ya ahadi. Sasa twende tukaone jinsi Yesu alivyojitoa kwetu.
Yeah, how secure is this new covenant?
Tukaangalie Agano Jipya hili limeimarishwa kivipi.
Because with the old covenant, we said, the old covenant was a temporary covenant.
Katika Agano Jipya, Agano la Kale tumeona lilikuwa ni agano ambalo lilikuwa ni la muda.
When Jesus came and he died on the cross, the old covenant was over.
Yesu alipokuja akafa msalabani, Agano la Kale lilipita.
But we've got some good news in the scriptures that the new covenant will never end.
Na tuna habari njema katika maandiko ya kwamba Agano Jipya halina mwisho.
So that we see there's at least three different ways in which we see that this new covenant is eternal and secure.
Na kuna mambo machache ambayo tunayaona ya kwamba Agano Jipya ni la milele na limeimarishwa.
So let's read in Hebrews chapter 6, verses 13 to 20.
Tutaenda kuangalia andiko katika Waebrania 6 ule mstari wa 13 na mpaka wa 14 kuendelea.
Verse 13, for when God made a promise to Abraham, since there was no one greater by whom to swear, he swore by himself, saying, surely I will bless you and multiply you. And thus Abraham, having patiently waited, obtained the promise. Just for the sake of time, I'll skip to verse 17. So when God desired to show more convincingly to the heirs of the promise the unchangeable character of his purpose, the heirs of the promise of the new covenant, he guaranteed it with an oath, so that by Two unchangeable things in which it's impossible for God to lie. We who have fled for refuge might have a strong encouragement to hold fast to the hope set before us. We have this as a sure and steadfast anchor of the soul, a hope that enters into the inner place behind the curtains, where Jesus has gone as a forerunner on our behalf, having become a high priest forever, after the order of Melchizedek.
Nitaenda kusoma ule mstari wa 13 na nitarukia mstari wa 17 kwa ajili ya muda. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake. Mstari wa 17. Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara, sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu, tulivyo navyo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia. Mstari wa 20. Alimoingia Yesu Kristo kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu wa milele kwa mfano wa Melkizedeki.
So it says there's two things which are unchangeable that give us this hope that the new covenant will never be changed.
Tunaona kwamba kuna vitu viwili ambavyo havitakaa vibadilike. Hii inatuonyesha kwamba agano hili ni la milele na halitaweza kubadilika.
So these two unchangeable things are God has promised and he's made an oath. He says, surely I will do this.
Katika vitu hivi viwili tunaona Mungu akitoa ahadi na akiapa kwa kiapo.
And not only that, but God has also sworn that Jesus will be a high priest forever.
Sio katika hiyo tu, tunamuona Mungu akiapa ya kwamba Yesu Kristo ni kuhani wa milele.
Hebrews chapter 7, verse 20 to 22.
Waibrania 7 kuanzia ule mstari wa 20 hadi wa 22.
Verse 20 says, and it was not without an oath. This was talking about the old covenant. For those, and it was not without an oath, for those who formerly became priests were made such without an oath. So this is talking about the priests of the old covenant. They were made priests with, there was no oath that was made.
Na kwa kuwa haikuwa pasipo kiapo. Hapa anaongelea kwa habari ya Agano la Kale, tunaona makuhani walikuwa wanawekwa pasipo kiapo.
So God never made an oath saying you'll be a priest forever.
Mungu hakufanya kiapo ya kwamba wewe utakuwa kuhani milele.
That's why God was able to do away with the old covenant.
Ndio maana Mungu aliweza kuliacha agano la kale.
Then verse 21 says, but this one, referring to Jesus,
Katika mstari wa 21 tunaona pale anasema maana wale walifanywa makuhani pasipo kiapo,
but this one who was made a priest with an oath.
bali yeye pamoja na kiapo kwa yeye aliyemwambia, Bwana ameapa wala hata gairi, wewe u kuhani milele.
Exactly, it says, the Lord has sworn and he will not change his mind. You are a priest forever. So the Father has said about Jesus, you are a priest forever.
Tunaona kwenye upande wa Yesu Kristo alipoitwa yeye kuwa kuhani mkuu wa milele, Mungu aliapa akamwambia, wewe utakuwa kuhani mkuu milele, lakini wale waliteuliwa pasipo kiapo.
So in verse 22 it says, this makes Jesus the guarantor of a better covenant.
Katika mstari wa 12 tunaona ya kwamba Yesu aliwekwa kuwa kuhani wa milele.
The second important point that gives us security of this new covenant and our salvation is the blood of Jesus.
Katika agano hili la Yesu Kristo tunaona kitu ambacho ni kikubwa kuliko vyote ni kwamba Yesu aliweka agano la damu yake.
Let's read in Hebrews chapter 9, verse 11 to 12.
Twende tukaangalie ile Waebrania 9 kuanzia mstari wa 12, wa 11 na wa 12.
Okay. Verse 11, but when Christ appeared as a high priest of the good things that have come, then through the greater and more perfect tent, not made with hands, that is not of this creation, he entered once for all into the holy places, not by means of blood of goats and calves, but by the means of his own blood, thus securing an eternal redemption.
Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu. Mstari wa 12, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Yes, so Jesus, he shed his blood on the cross, but at the same time he was presenting his blood in heaven.
Yesu alimwaga damu yake hapa duniani, lakini papo hapo alikuwa akiwakilisha damu yake mbinguni kwenye kiti cha enzi.
That's why in verse 12 it says he entered once for all into the holy places.
Ndio katika huu mstari wa 12 inazungumzia kwamba yeye aliingia mara moja tu katika patakatifu.
That's contrasting the old priesthood and the new.
Hii inaenda tofauti na kule makuhani walikuwa wanaingia mara kwa mara.
In the old covenant, the priest took blood of goats and calves and he took it into the tabernacle.
Tunaona katika agano la kale makuhani walikuwa wanamwaga damu za mafahali na mbuzi, na walikuwa wanaingia mara kwa mara.
But Jesus presented his own blood in the heavenly places.
Lakini Yesu aliiwakilisha damu yake mara moja tu katika patakatifu mbinguni.
And it says at the end of verse 12, thus securing for us an eternal redemption.
Na katika huu mstari wa 12 anasema akiisha kupata ukombozi wa milele.
The final point we want to make here about the security of this salvation and the security of the new covenant is that Jesus, as a high priest, he makes intercession for us.
Katika kitu ambacho tunataka kusisitiza hapa, tunaona kwamba Yesu yupo anatuombea.
We see in Hebrews chapter 7, verse 23 to 25.
Katika kitabu cha Waebrania 7 kuanzia ule mstari wa 23 na mpaka wa 25,
Okay, starting from verse 23. The former priests, talking about the Levites, were many in number because they were prevented by death from continuing in their office, because the one priest would die and then the next high priest and the next. But he, meaning Jesus, he holds his priesthood permanently because he continues forever. Verse 25, consequently he is able to save to the uttermost those who draw near to God through him, since he always lives to make intercession for them.
mstari wa 23 anasema tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae, bali yeye kwa kuwa akaa milele anao kuhani wake usioondoka. Mstari wa 25, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu Kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
So Jesus is always, he's seated at the right hand of the Father,
Yesu yupo katika kiti cha enzi mkono wa kuume wa Mungu Baba,
and he is interceding for us.
na anatuombea sisi.
And we see this again, 1 John chapter 2, verse 1.
Tunaenda kuangalia waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza na mstari Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza.
It says, "My little children, I'm writing these things to you so that you may not sin. But if anyone does sin, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous."
Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
So Jesus is at the right hand of the Father, and he's interceding for us.
Yesu yupo mkono wa kuume wa Mungu Baba na anatuombea.
He's presented his blood in heaven.
Amewakilisha damu yake katika mbingu.
So as we've seen with these different points we've covered, the new covenant and our salvation is secure.
Kama tunavyoona katika maandiko haya, kuanzia katika Agano Jipya, sisi wokovu wetu umehifadhiwa.
When you believe in Jesus and are born again, you are saved, and you won't lose that salvation.
Ukimwamini Yesu Kristo, wokovu wako unatunzwa na huwezi kuupoteza.
Because, like we've seen, that the new covenant is secure.
Kama tunavyoona kwamba tulivyoongelea kwamba Agano Jipya limehifadhiwa.
So we just want to conclude by just saying the new covenant is a covenant of grace.
Tunakwenda kuhitimisha kwamba Agano Jipya ni agano la neema.
It began through the blood of Jesus.
Limeanza kwa damu ya Yesu Kristo.
Jesus is our great high priest.
Yesu Kristo ni kuhani mkuu.
He makes intercession for us,
Yupo anatuombea
and he lives forever.
na anaishi milele,
And so our salvation is secure.
na wokovu wetu umehifadhiwa.
Amen. Praise God for that.
Amen.
So let's just conclude with a prayer. We're gonna read this prayer from Hebrews chapter 13, verse 20 to 21.
Na tutaenda kumalizia kwa maombi. Tutaenda kuomba kupitia Waibrania 13 kuanzia ule mstari wa 20.
So thank you for listening, and we're just going to pray this prayer over you. Now may the God of peace, who brought again from the dead our Lord Jesus, the great shepherd of the sheep, by the blood of the eternal covenant, equip you with everything good that you may do his will, working in us that which is pleasing in his sight, through Jesus Christ, to whom be glory forever and ever. Amen.
Pokea baraka za Bwana. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka katika wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yenu lipendezalo mbele yake kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Amina.
God bless you.
Mungu awabariki. Amina.